Yake sababu alikubali.
Kubali.
Si alikubali. Hata nikisema niwape na 500 unaona na hataki, singeleta hiyo shida. Bali sababu tuliongea na yeye akakubali, that is why we are giving you at this price. Sawa sawa. Hello.
Hello.
Aya, try tuende next. And this is what we recommend. And this is what we recommend. We recommend. Why recommend? Hatutaki mtu akuje kwa kituo chako apate hakuna certain machine. Tunataka akiingia pale anafeel kwamba ameingia Juja, amefeel kwamba anaingia Kasarani, ameingia Kenya. Ni ukweli?
Mm.
Madam Ruth here can bear witness. Last time we had a road show, not a road show, we had an exhibition at Garden City. Tukamwambia we kuja. Actually, kwa hiyo exhibition yeye ndiye alibenefit kuniliko. Hello? Yeye ndiye alifaidika kuniliko. So haimaanishi nitasikia vibaya tu amebenefit. No. She's one of us. Na tunafurahia wakati ambapo unainuka. Na furaha yetu ni tukikushika mkono uinuke. Njia nyingine it is just a repetition, lakini nataka kuleta tofauti kati ya hiyo. Nataka ni next, nataka nilete tofauti kati ya hii. Kuna moja iko ya 495 na kuna moja ya 500. Sawa sawa. Tofauti ya hizo mbili ni combined body massager na hapa body massager na power waist belt. Hizi mbili ndizo zimeleta utofauti wa hiyo 5,000. Hello? But ukiwa na hii starter set type 1A na ile type 1 zote ni same, zote ni same.
Same.
Sawa sawa.
Mm.
Yes, sitaki mng'ang'ane kupiga picha. This one I will send it to you. Usome hata kwa kitanda, uangalie useme hii hapa ni kama kulikuwa na typing error, but I confirm to you hakuna typing error. Sawa sawa. Tukuje kwa hii basic set. Nimewambia kitu imeleta hiyo tofauti ya 5,000 ni nini? Ni this one. Hizi mbili ndizo zimeleta hiyo tofauti ya 5,000. But when you have this one, it is the same as type 1. Hello? Tumeelewa?
Yes.
Next. Ile ingine ilikuwa 985, hii ni 990. Tofauti ni 5,000. Na hiyo 5,000 nimewaeleza kwenye inatoka. Sawa sawa. Kuna mtu ako na swali kufikia hapo? Any question? Madam Nancy, swali? Question? Inaeleweka? Are we ready to start?
Body massage mat and body massage, what the difference?
What is the difference between body massager and a combined body massager?
Body massage. There was another one, the first.
Brian, I want you to finya tu hivi haraka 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 haraka. Forward, next, next, haraka haraka.
Niende mbele ama nyuma?
Mbele. Twende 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 twende. Twende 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 twende. Twende tu, twende tu haraka haraka. Twende twende twende. Press press haraka haraka twende. Twende twende twende. Twende twende haraka haraka waone hiyo. For the purposes ya kuelewa, tuone hiyo combined body massager na nini. Si ni sawa?
Yeah.
Hello? Watu wameanza kuona mafigures hapa wakaanza kusinzia. Usisinzie. Haya, next. Next. Endelea. This is now the combined body massager ambayo iko na shoulder na mini health zikiwa pamoja. That is the combined body massager.
Massage.
Hello?
Mm.
Umeiona? Haya, next.
Unaiweka kwa stima,
Yes, hii inatumia. Unaona venye unaingia pale kwa category 2.
lakini unaiweka kwa stima.
Yes. Good. This one ndio inaitwa power waist belt. This power waist belt ina mimic kama inatumika kama ile mini health ambayo tunafungwa tukiingia pale kwa ile kiti inakuanga na shiade, na mini health, hip na foot. Sawa sawa. Ndio hii. Ndio hii mka. Watu wa Keno wenye tukifanya launching you saw it. Ndio hii hapa. Sawa sawa. So hii bora rudi nyuma. Tena tena. Hiyo ikiwa haina hii mshipi ya hapa, hii inabaki peke yake ndio inaitwa hapa body massage. Hapa body massage. Tumeelewana mpaka hapo sasa?
Mm.
Haya, turudi nyuma sasa, tuendelee. Turudi, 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 turudi. Now, Nataka tuchukue a figure. Let us work from the recommended package ama recommended starter kit. Sawa sawa. Hello? Bwana Catch Power oye.
Oh, yeah.
Nataka turudi pale kwenye tulikuwa tutumie 990,000. Tutumie 990,000 sababu hiyo ndio complete VIP center. A complete VIP center. Hello? Nimekuja nikaekelea hizi pesa, nikanunua hizi machine. Hizi pesa zitanichukua muda mgani ndio niweze kurecover this amount of money? Hello? How long will it take me to recover this kind of amount? Brian, next. This comparison already tumeizungumzia. Nitakuwa nimekuokolea 310 kwa starter kit 1. Kwa hii ya 745 nitakuwa nimekusavia 546, na hii kwa hii ingine nitakuwa nimekusavia 788,000. So actually almost nusu. You are only getting these products with a half price.
Habari yenu.
Nzuri. Bwana Catch Power oye.
Oye.
Remember you are getting this commercial package with half providing price yenye inakuwa currently kwa kituo. But courtesy ya huu mkutano tumekukatia almost nusu. Kama hapa hii 798 yenye unaona hapa, as an investor, hii ni pesa yenye sasa utapigia my expense. Sasa tuna include au utanunua na promo. Pressure imepanda? Isipande tafadhali. Isijaribu kupanda.
Swali ni, ukisema umekata half, you are comparing with who?
Yes. I'm comparing with who? The prices you see here, these are not the original prices.
From us.
These are not the original prices from the company. Sawa sawa. Somebody mwenye amenunua automatic bed like Winnie pale can attest, kitanda akifanya hesabu ya hizi zenye anaona hapa na yenye alinunua nayo kitanda haifanani.
Mfano.
Haifanani. Ulisikia one of the team leaders akisema kuna time kuna kuanga na event, kuna kuanga na promotion. Sawa sawa. Wakati kuna promotion huanga prices huwa zinashuka ama zinafanya nini? But now we are in a situation where prices zimeshuka almost by half. Kitanda automatic bed moja ni 526,000. Kitanda automatic bed mo? Hello?
So you're saying there are no other people selling at a cheaper price?
I'm giving you to even a see throw away.
Can you have a medical equipment shop without the therapy? Because I don't know how you can get the client. How do you get your clients?
How do we get our clients? Good. This question,
You mentioned about the insurance of the equipment, which is very important.
Yes.
And he said that the insurance are approved by the government. I didn't understand because these are medical equipment. So they should not be approved by the government, should be approved by the doctor.
All right. Good. In medicine, we have conventional medicine and we have alternative medicine. Sawa sawa. When we have these two, conventional and alternative medicine, we fall under alternative medicine. Sawa sawa. These gadgets, they are not approved by Catch Power. Hello? They are not approved. You can't approve what you produce.
Imagine.
Inakuwa approved by somebody else who has done a study akajua kwamba this thing is working as you claim, it is not working as you claim. As you claim. So we have a patent, kitu ambacho kinatusecure to continue being in this business. Sawa sawa. And the patent we get them, you can't just go outside there uende Githurai upate thermomassager. You can't get it there. Hata ukitafuta kwa pharmacy hauwezi ukaipata unless you come to Catch Power. Sawa sawa. So we don't self-regulate. We are regulated by an international body. Sawa sawa. Some of the devices you see here, kama hii in your neck. This is not a medical device. This is not a medical device. Kuna tofauti kati ya medical device na wellness devices. Hello?
Yes.
This is a wellness device. Na yenye inakusaidia kusikia, that is a medical device.
Device. Ukinipata na thermometer, that is a medical device. Ukinipata na blood pressure machine, that is a medical device. Sawa sawa. Remember we said we are not claiming to be a hospital. We are a wellness center. And we do not self-regulate. Regulate. Are we together?
Yes.
So hatutaamuka hivi tuseme hii wrong massager ni mzuri inafaa ikue. No, it is already certified ndio tuweze kuileta kwa industry. Sawa sawa. So when you wanna start this kind of business, we give you those certificates. Sie sisi tuna produce, we give you kwa sababu we have copies. Ndio wakikuja kukutembelea wanapata kwamba you are compliant. Yes.
Okay, I'm just wondering, is there a board or an authority in Kenya to deal with alternative medicine equipment that is similar to KEBS?
Yes. Yeah.
Eh?
Yeah.
You know KEBS, Kenya Bureau of Standards, eh?
Yes.
Which approves other things. Eh?
Yeah.
So is there a board? It is international or there is a branch in Kenya that approves this alternative medicine?
Good. Hizi bidhaa zetu ukiangalia automatic bed uangalie hizi kabla ziingie Kenya, si zimeimportiwa, zinapitanga kwa Kenya Bureau of
Yeah.
Standards.
Standards. Sawa sawa, ziko na certificate ya KEBS.
Ah, okay.
Sawa sawa. Alafu is there a body in Kenya which is regulating massage? Is there any regulating how you? Yes, there is.
The massage is different.
The massage is different, but we have a body which is regulating this practice.
Massage is
Oh, alternative.
Yeah, KEFA. Is it Kenya Private or what authority? It is there. Sawa sawa.
Yeah.
So wakikutembelea siku moja kabla uanze kufikiria mimi sasa hii biashara nililetwa sijui, you just call Simba, you call Martha, you call one of the representatives from the company na utaweza ku
Unaweza fungua duka hizi vitu without
For selling.
Yeah, no.
No, that's a question.
I'm just asking.
Hii swali
No, I hope you understand what I'm trying to Yeah, because you can open a shop and somebody else is doing a massage.
I get what you mean.
So when she is doing the massage or whatever, she can recommend, go to the next door and buy this and that.
Bye.
That question I wanna reserve it for the managing director.
Oh, no, it's okay, it's okay.
It's okay. Managing director, not that one. So,
Wow.
even as you think on that, hello, even as you think on that, unaweza fungua kioski hivi, mtu akitoka massage akuja achukue automatic bed.
Yes. Mm.
Madam Julia, Madam Julia, how are you?
Yes. Fine, thank you.
Tangu ufungue kituo chako, kuna mtu umekuwa ukiwahudumia, mtu akakuwa na interest kwa automatic bed. Unamwambia aende wapi?
It's not automatic. That's a big, big thing.
Yeah, these things, these things.
Maybe like belt, maybe like whatever, small, small things.
The one I've shown
Or you have to, oh, okay.
The one,
It depends on the location.
Let's not go down.
Okay.
Yeah.
Even as the managing director is coming to answer that question, realistically speaking, you as a commercial buyer now, vitu kama unaona mshipi kama hii, you can sell. Unaona kama this one, you can have it at your shop and do say, uuze. Sawa sawa.
A medical shop, yeah.
Ya, unaona pale kwa chemist, pale kwa pharmacy, you can have inaweza kuwa kama hiyo.
Oh, yeah.
Na nauza. Mtu akikujia corset unamwambia corset hii nayo iko
The price is different from the other people who are doing the job.
Now kuna
A wholesale, is there a wholesale price?
Yes, kunayo. Kunayo. Hizo must be Daktari Nurse. Yeah, kunayo. Sawa sawa. So ukikuja mishipi kama 20, ukikuja mishipi kama 20, sitakupea na 40,000. Hello? Sitakupea na 40,000, nitakupea na yenye utaenda ukiuza na wewe unasikia umepata
Kakitu.
Kitu.
Kakitu. Si ni sawa?
Fungua kaduka.
Sio ni kofi moja kwangu sasa. I saw that question coming, so I had prepared it.
Thank you.
Si ni sawa? Yeah, next.
Endelea, endelea, endelea. Bypass this one. Bypass that one. Bypass, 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 bypass. Usione hizo figures ukastuke, we can start with only.
Yeah, 500.
Now, here is where we need to get started. Nakumbuka tulisema lazima ukuwe na projection, utakuwa unapata pesa ngapi kwa kila mwezi ndio urudishe pesa yako 790,000, 990,000. Lazima ukuwe na lengo, sawa sawa. Ukikuwa na a monthly cost ama expense ya 100K, ukiwa na a monthly expense hapo umelipa nyumba, uko na staff wawili hapo umewalipa, umelipa stima, na umelipa vitu zingine, at least zisipite nini? Hello? Usilale kwa darasa, uende ufungue kazi upate expense ni 500,000, si 500 yenye ulianza nayo kazi, ni 500,000. Hello? Uanze kuingia kwa mfuko, pressure ipande. Hatutaki hiyo. So hakikisha kwamba expenses zako at least ni 100K. Hiyo unaweza ukamanage. For a starter, unaona ukiwa na ile starter set ile ya 495, ukiwa unapata 100K, hiyo pesa yako unairudisha within a month. Hello?
Hello.
But nikasema wacha to work with a complete set ndio hata pricing ya packages zako ikuwe sawa. Ukiona mahali umefika kwamba 100K ni reserve money ama your expenses they are matching with your expenses na match na income yenye unapata, hapo uko kwa break even point. Biashara iko hapo inajilipa, haupati kitu chochote. Unalipa staff na kila kitu, unapata hauna pesa yoyote. Si ni kweli? Hello? Tunataka tu bypass hapo tukuje kwenye utakuwa una enjoy profit ya 100K kila mwezi. 100 is just the minimum. 100 ni minimum guide. So unaweza kuwa unapata hata kamita. Hello? And it is very possible. Madam Ruth, am I speaking right?
Yes. Yes, no, you are very perfect. I'm listening.
Oh, good. So, if you are flowing with us, ikifika mahali unapata 100,000 plus, hiyo kituo yako imeshika na sasa you are enjoying income constantly forever. For life. Hello? How possible is that? Next. Next, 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 next. Kidogo, rudi nyuma. Nyuma tena. Ndio uweze kupata this profit, lazima uhakikishe kwamba you are consistent. Si mtu unafungua leo, kesho umefunga, mpaka client wanaanza kusema, kwa Julia hata ili usiende, enda Keno straight. Hello, you must be consistent and hakikisha kwamba you are giving best services. Na best services ni kwamba huyu akibadilika kuna wengine 250. Hello, ukishapita break even point, income yako itakuwa steady going forward. We enjoy wajukuu, we enjoy pesa yako. Hello. Haya. Next, Brian. Next. How fast can you recover your investment? How fast will you recover your investment? Nasema kwamba nachukua ile kesi ya 990,000, nichukua utachukua muda mgani kuirudisha wakati mpaka uanze kupata profit yako ya 100K. Hello? Kuna kwanga na kituo ama center yenye iko conservative. Conservative ni yenye unafanya mambo yako hapo, umelipa bills, unabaki na kachwani. Hello? Unabaki na kaki. Ya muhimu haurudi kwa mfuko ku finance the business. Ni business inakuachia kakitu kadogo, kakitu kadogo. But haka kakitu kadogo katakuchukua miezi 22. Hello? Itakuchukua miezi zaidi ya 22 ukiwa umebaki na kabalance ka 50,000 ndio uweze kurecover ile your 900. Hello? Tuko pamoja kweli? Itakuchukua miezi zaidi ya 22 ndio uweze kurecover that. Tukuje kwa wakati ambapo uko katika kitu ambacho kinaitwa standard. Ukiwa kwa standard itakuchukua miezi 13, mwaka mmoja na mwezi mmoja urudishe pesa yako 990,000. Hello? Are you seeing how practical it is?
So Catch Power investment on returns, it's not taking years. It is just taking only months.
Months.
Hello? Ukiwa in this kind of center, watu wana flow, uko na VIP 12, uko na executive 10 na 20, uko na watu wa general watu 50. This amount utairecover in a day. Hello? Sasa hapa
Uko peke yako ama?
mmeweza kupepea hapa hewani. Itakuchukua only 9 months, which is 3 months less in a year. Wana Catch Power wewe.
Oh.
Daktari, hizi ni paracetamol ngapi umeuza? Ndio upate hizi.
I have a question about that address.
Yes. Yes.
How is it possible to manage all those numbers with just one set?
How is it possible to manage hao watu wengi hivi with just one set? One set. Hata one session hivi, one session peke yake inachukua watu wangapi, Madam Ruth? Session moja ukiweka watu once ni watu wangapi?
About six.
About 6. Hello? 6.
Four, five, yeah.
Si ndio?
Auto, quantum, bed mat, cat.
Hello? The good thing ni the good thing ni the good thing ni kila mashi tuseme hata tuseme 4.
Na massage. Five. Five. Five.
Mbona mnafikiria sana? Let's take 4. Si ni kweli? To take 4. After 2 hours, after 2 hours wote waende.
Ama five. Watu waende. Eh,
Si utabaki hauna mtu?
eh,
Hello? After 4 hours hauna mtu?
hauna mtu.
Hata si 4. After 2 hours hauna mtu.
After 2 hours washaenda.
After 2 hours hauna mtu. What will you be doing kama ulifungua 6 na unafunga saa 3? Hizo masaa zingine utakuwa unafanya nini?
Na wageni hawakuji pamoja.
Ndio hiyo.
Mm.
Chipu unalo. Hello? It is very true. Wameingia 4 once, hata 5 plus kuna massage.
Mm.
Staff hauna mmoja. Hello? So it is very possible, very practical. So by the end of the day utakuwa umehudumia watu more than 50 in that specific set. Hello?
Mm.
Acha niseme 30 basi juu naona 50 ni kama inawakalia kubwa, but they are be admiring big things. Hello? Now see, Prime next. Kila mtu anatamani kuwa kwa aggressive, but before ufike kwa aggressive, you must start somewhere. You must start somewhere. Mimi sitaki nikwambie ingia utapata 250 kesho, alafu anze kuniuliza hii 250 ulisema ni gani? Ni 250 only ama ni 250K? Rudi nyuma Brian. Within just 12 months. Within just 12 A payback within 12 months only utakuwa umerudisha pesa yako. Ikuwe kama uko kwa conservative, uko kwa standard, uko kwa aggressive, within 12 months or less utakuwa umerudisha pesa yako. Our standard performance levels, most owners recover their full investment in under one year. Na sasa hapo ndio nataka tuone how practical is this. Next. Hata hapa sijakuwa na figures zenye nimetaja hapa. A small number. A small. Hello. Hapa nimechukua, sijachukua one, nimechukua one of our centers. One of our sio Brian, sasa unawaonyesha numbers wastuke. Tuko na hii kituo ya VIP. Hello. Wanakachi kwa wewe.
Oe.
Uliingia pale kwa VIP service. Si unajua kenye ulilipishwa? Kuna mwingine aliingia kwa executive.
Exactly.
Kuna mwingine aliingia kwa special ama intensive. Inategemea na venye umeangalia ground. Ground inasema aje? Kuna ground inaweza kuwa inasema hata hii 20 ongeza, hata hii 15 punguza. So unasikiza ground?
Grab.
Unasikiza ground. So ukiwa na VIP, brand next, unalipisha how much? Hello?
Yes.
Unalipisha 20,000 per month. Si hizi ndio mmekuwa mkilipa Juja. Wanakachi pa hoye. Hii ndio umekuwa ukilipa. Sawa sawa. Hiyo ni VIP. Executive ulikuwa unalipa 15. Next. Ulikuwa unalipa 50 15. Ulikuwa unalipa special 10,000. So, ni watu wangapi wa VIP unahitaji upate ile 450? Hello?
Wana Cash Power oye.
Oi.
Ni watu wangapi unahitaji wa 20,000 upate your 450?
22.
Wacha niseme 500 basi tu, hii 495 inawaletea shida. Unahitaji watu 25 peke yake urudishe pesa Pesa yako.
Pesa yako.
Remember, hii kituo it is not working ikiwa peke yake. Ina work ikiwa na kitengo kingine cha watu. Hapo sitaki ujipee watu 25. Sitaki ujipee 25 sababu ndio una You are just starting off.
Unaanza.
Hautaanza na 50, unaanza na 2. Hello? You start with 2.
2.
Tuko na 40K. Si ni kweli? Ni wangapi? Wangapi, Julia? Wawili. Uko na 4? 40. Haya. Executive, sababu wengi watalia uchumi, Kasongo ameleta shida. Kuwa na watatu hapo. Kuwa na wangapi? Watatu. Hiyo ni 75. Ah, 45. 45 plus 40 is 7, 85.
85.
Sababu wengi watakuwa hapa. Wengi watakuwa wapi? Hapa. Tuipe 10. Tuipe ngapi?
10.
10. Hiyo ni 100. 100 plus 85, 185, 185. Kuna possibility kwamba hiyo mwezi ukiwa na watu wangapi, Madam Julia? Watu 14 peke yake, umerudisha pesa nusu ya pesa yako yenye ulikuwa umeanza nayo. Raya waelewi. For an example, kwa mfano, Kwa mfano, sasa utaniuliza hizi vituo zenyu Juja, Kasarani, wanapata hizi pesa?
Kwa mfano.
Wanapita. Wanapita tena sa hii ni wewe, you are a pepe na kufika na kuonyesha njia. Sawa sawa. Ukiwa na watu watano, watu wangapi?
Watano.
Hiyo ni 100. Si ni kweli? Ukiwa na wengine watano wa executive, si hiyo ni 75? Hiyo ni 175 tayari. Nikakupea four special sababu watu wengi wanataka value. They need value and value nimesema inakuwa kwa kitu yenye ukitajiwa. Hii nikikwambia ni 20, nyingine nikwambie hii ni 75, so utaenda kwa 75. Eh? Mbona 75? You get it here. So ukiwa na hii already uko na 215. Hii ni kadirio. Inaweza kuwa mingi zaidi ya Ya hii.
Ya hiyo.
Next, Brian. Kuna mtu pale anaona ameanza kuniambia, "Wewe Simba wewe." Realistically hapa niko na three mixes. Na pia scenarios ngapi? Tatu. Niko na pia scenarios tatu venye niko na vitu tatu zenye na manage directly. Niko na mix moja yenye iko na VIP wangapi? Hello, iko na wangapi?
Watatu.
Hiyo ni 60, si ni kweli? Niko na 8 executive, hiyo ni 120. Hiyo ni 120. Na niko na 3 special. Hiyo ni 30. 120 plus 30, 150. 150 plus 60, 210. Inaweza, haiwezi?
Mm.
Next, mix 2. Sasa hapo umeona client 20 wamefika. Si ni 3 plus 8 plus 3. Hiyo ni 14. Hawakufika hata 15. Na kuna mahali utaenda upate kama Kasarani tunakuanga na client more than 25 kila siku. Wako hapo wanakuja kutumia. Niko na VIP kama 5. Mix 2. Hata nikasema hata nikupunguzie VIP, unaweza sema hii VIP kuna ni watu wanalia sana. Hiyo ni 40. 6, hiyo ni 80. Kwa na 7. Hiyo ni pesa ngapi?
70 plus 8.
Wana Cash Power oye. Kwani ikifika kwa hesabu watu wananyamaza?
Ya pesa.
Na hii utanipea hapa, si ni yenye utakuwa unapata? Si ni wewe utakuwa unaweka kwa mfuko?
Eh.
Wewe, hii ni wewe utakuwa na pocket. Eh? Hii sina control kwayo. Eh? Mix 3. Next. Mix 3. Sasa hii ni mtu mwenye yule aggressive. Huyu ni yule mtu wa aggressive amepata 100, 75, akapata 40. Already ako 215. Si ni kweli? Ako 215. Next. So hiyo ni 210 pale tumeona 200, kuna 215. So in any ideal situation ukifungua kituo a complete set, income yako inafaa kutembelea kwa 200 and above. Si utoe 100 ya expense, uko na 100 yako. Hello? So it will take you less than a year urudishe doo yako.
Hello?
Yes.
100 times 9?
900.
100 times 9?
900.
Mita.
Umefika mwaka kurudisha doo yako? Ai, 9 ikakuwa mwaka mnasema eh? Eh? Imefika mwaka?
Hapana.
Haijafika. Ukipata tu profit ya 100K kila mwezi, 9 months umerudisha doo yako. Martin, imefanya ukasweat?
Yes.
Mbaya. Sasa here is the catch. Here is the catch. Ile yenye nimewaonyesha ni ideal situation where mahali ambapo utakuwa unafanya services zenye za package peke yake. Nani hapendi massage? Nani hapendi massage? Massage yenye inafanywa na mtu, si yenye unalalia kitanda, yenye inafanywa deep tissue. Si kila mtu anapenda hiyo? Now, massage huwa tunalipisha from 15, hiyo ni deep tissue, na full body tunalipisha 2000, 2000. Na wewe ukienda usimulate hiyo ama ukienda utumie hiyo model kwa kazi yako, at least upate watu wanne wa massage kila siku.
Kila siku.
Hello? Julia, upate watu wanne wa massage kila siku. So 4 times hata sita times na 2000, nime times 1500, utakuwa unapata elfu ngapi?
Sita.
Ya massage tu. Hiyo hata ni kama hauna product. Hello? Hauna product kwa kituo, ni massage peke yake. Umefungua hapo venye madam amesema pale, hata hujaanza kufikiria kwenda kuchukua stock. Uko na kitanda ya massage, watu wakuja hapo na wakanda, watu wanne kwa siku, uko na elfu zako ngapi? Sita. Kwa mwezi kuna siku 25. Nimekutolea weekend upumzike. Hiyo ni pesa ngapi? 6 times 25, 150. Hiyo ni 150 yenye iko mahali haijatumika kwa product, haujatumia stima, haujatumia nini, iko tu pale inaning'inia. So ukiongeza hii 150 kwa 200, already service yako inafaa kuwa 350. Kofi ni moja kwangu.
Simba, can I ask a question?
Yes. Yes, sir.
What's the difference between general in town massage, deep tissue, full body massage, and our Catch Power is a massage?
Yes.
What's the difference?
Anauliza swali, tofauti gani kati ya massage ya Catch Power na ile yenye unaenda kwa spa ama kwa kinyozi? Our massage ni healing massage. Ni healing massage, not relaxation. Ni healing massage. Umekuja ukilia sciatica. Si umekuwa ukienda kwa kinyozi, umekuwa ukienda kwa massage pale, unapaka mafuta, unarudi, umewekewa warm towel, unatoka pale. But our massage ni yenye nataka kutatua the root cause of the problem. So it is healing massage. So haifai kukuwa compared with spa massage. Ukikuja pale unatoka hapo ukilia, lakini baadaye unafurahia. So our healing massage tunalipisha, nimechukua 1500. Ukifanyia watu wangapi kwa siku? Watu wanne. In a month hiyo itakuwa 150, yenye utalipa rent nayo, yenye utafanya mambo ingine. So in a month unafaa kuwa na income ya 350, service income only. Yes, question.
Ndio upate hizo charges za VIP, special, executive.
Yes.
Sasa unaangalia patient ama unaangalia so that you can charge different?
Niruhusu nikatumia mfano wa sukari kwa kiosk. Si ni kweli? Ni customer kuja kuambie unafaa ulipishe hivi. Eh? Hapana. So kuna kuanga na price guideline yenye kampuni inakuanga nayo yenye inakuambia now if you charge like this, like this, itakuwa iko sawa. Sawa sawa. Like kwa nini tukafikia ile VIP package ya 20,000? I want to give you a simple example. Ukitumia hii services zetu kwa siku moja ni 1000. Mashini peke yake. Hello? Mashini peke yake ni 1000. Ukikuja ulalie hizo vitanda utumie hiyo mishipi ni 1000 per day. Per day. Ukifanyiwa deep tissue ni 1500, unaongeza kwa ile 1000, 1000. So per day inakuwa 25, 25. Now because hautaweza kufanya a one session uweze kutatua shida yako. Hello? Hautaweza kuifanya mara moja utatue shida yako. Tunakupea a duration of which we came up with a monthly package. This monthly package tukaangalia vitu kadhaa. Kwa nini tusi times hivyo 25 times 30 ikupea 75,000?
Tukaamua tukuje kwa 20. Hello? When you pay in lump sum ama ukilipa kwa package inakuwa affordable compared to wakati unalipa daily. That one utakuwa umeconsider client side asikuwa anaona kwamba you are overburdening them. Si ni sawa? Juu anaweza kuja kulipa hiyo 25 leo na atapotea. Au utakuwa umemsaidia, so atakuwa anasema services zako hazisaidii. So to create that long lasting relationship ni vizuri kukuwa na ile package yenye itakuwa affordable, sababu hapo ni kama mashine nimemlipisha, ni kama ni chwani. Hii. Si ni kweli? Haya. So in an ideal situation ukiwa aggressive, unaona ukiwa aggressive, mtu kama Nancy najua atakuwa anatembelea 850, hata si 350. Ukiangalia network yake imemea mizizi, si ni kweli? So itakuwa inatembelea around 800 pale. Hapo amerudisha pesa yake within 2 months na akafurahia.
Akafurahia.
Akafurahia. Next. Wana Catch Power oye.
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 Sitaki kuendelea zaidi ya hapo, nataka nimpishe mwenzangu ndio aweze ku no, rudi nyuma, rudi nyuma tusimamie hapo ndio tumpishe mwenzetu aweze kuendelea. So ukiwa na membership packages plus combined, ukicombine hizo vitu mbili, your center itakuwa imekurudishia pesa yako na utakuwa una enjoy. Wana Catch Power oye.
Oye.
Mikono juu.
Catch Power.
Mikono juu.
Catch Power.
Ah, power inatoka this side. Mikono juu.
Catch Power.
No power. Catch, mikono juu.
Catch Power.
Kofi ni moja. Catch Power will make you
smile.
Catch Power will make you
Smile.
Hao watu washakuja kwa kituo kweli. Catch Power will make you smile. Catch Power will make you smile. Siuguze hapa hata hiyo ni therapy. Furahia. Catch Power will make you smile, young, healthy and si mmejua sasa. Catch Power will make you smile, young, healthy and strong. Hello? Catch Power will make you
smile.
He is right. Catch Power will make you smile, young, healthy and strong. Kofi ni moja. Haya. Ningependa watu waniulize maswali mbili tatu kuhusu this one as we wait for the next transition ifanyike. Maswali kuhusu hii. With only five? With only 500. You wanna start and you build your own empire. Wellness empire. Madam Tulia ako na empire yake, msimuone hivi.
Niulize swali.
Yes.
Kuna maswali nimekuwa nikipata pale.
Oh, good. Kidogo tu.
Except word to word mouth.
Yes.
Like I was told about you by Elizabeth.
Yes.
What else do you do to make this company known? Do you advertise through?
Ah, good. That is a very concerning question. Do you advertise? What do you do? One, tunaendanga exhibitions. Exhibitions. Yeah, we go to exhibitions. Exhibitions. Sawa sawa. We go there. Number two, we attend where we have community services. We go there. Then we support. We support. Sawa sawa. Number two, we run road shows.
Run road show.
Yeah, we do that. Tunafanya road shows.
Mnaenda na gari mnatibia watu au mnawaonyesha?
Tunatangaza sababu hatuwezi, yeah? Good. Good. Sasa you have the time. You have the time with you. So tunafanya ile ku create awareness. We also run paid advertisements like kuna wenye walitujua through Facebook, through TikTok, through nini, that is courtesy of paid advertisement. Sawa sawa. You can also follow us at our YouTube channels uweze, kuna wengi wanapatanga kuona hizo.
Hivyo ndio mnapata customers.
Yes.
Oh, hakuna kuenda through the doctor.
Kuna
Akionekana kuna arthritis, go to this place.
We have that kind of referral program. Madaktari, daktari anaona wagonjwa fulani, then anawasema ama anawarefer. Yeah, we, as I said, tunafanya kazi pamoja. Si ni kweli? Ukienda uambiwe calcium imeisha, na unahitaji kukuja Catch Power, they just send you to us. Na sisi tukiona hii kesi hatuwezi, tunatuma kwa daktari. Yes.
Can I ask?
Go on.
Are they usually comfortable with this referring patients to this kind of alternative and not the mainstream kind of treatment? I was thinking perhaps they could have some resistance.
Some resistance. Allow me to answer it this way. Catch Power business, it is a human touch feel business. Sawa sawa. With that experience I have, we have nurses here, we have daktari hapa, we have those medical practitioners when you may invest in this kind of business and they are running them. But in an ideal situation, most of them, ukienda kama Kenyatta pale uende kuambia cardiologist mtu ako na shida ya moyo, you be referring them to me. Atakataa. Sababu kuna ile dependence you create with your client. Sawa sawa. So nikituma huyu client sitakuwa akifanya ABCD, si atakuwa amenitoka. So kuna kwanga na hiyo resistance kidogo. So if you mean well to your client, a good doctor should see people off the drug, not on the drug.
Hii yenyu ni kama physical therapy.
Good, yes.
Unajua physical therapy wanasoma miaka 7.
Yes. Yeah, make your point.
So now when I go to your place, I'll be dealing with the physical, because I have a problem, that's why I came.
Now, Madam Director.
It's like physical therapy, it's like inaitwaje ile ingine ya kuweka kwa machini hii nimeona ya kitanda.
Thermotherapy.
No, hao watu wengine wanakuingiza kwa machini. What are they? Ah, not physio. Okay. You get it.
We get it down. Now, and tofauti kati ya physiotherapy and
Physical therapy, occupational therapy. Najua physical therapy chini.
Okay. So kuna hiyo tofauti yenye inabainisha what we do na what is being practiced under physiotherapy. Sawa sawa. For physiotherapy, you must sit in class, as you have said, for 7 years. But now when it comes to Catch Power, tunakwanga na scope of training. Sawa sawa. This scope of training ni ya kusaidia kujua which maneuvers, which techniques. When you press here, utakuwa umepress a certain muscle inaitwa ABCD. Utakuwa ukifinya hapo utakuwa umeocclude ama utakuwa umepress a certain nerve, utakuwa ume basic physiotherapy. But in that basic physiotherapy, as we have done it for those many, many years, you grow with experience. Right? Unaendelea kupopea through experience. Sawa sawa. And this experience inakusaidia hata ukiguza mguu like chiropractors do.
Yeah, exactly. That's the one I was looking
Yeah, like chiropractors do, unapata kwamba you have assimilated it. Yes.
Okay.
Good.
So this is like physical therapy. Unasema, what did you say?
Chiropractic.
Chiropractic.
Yes.
So it's something like that.
Yeah, it is a combination.
Because the machine, the bed machine can, that's a good one too.
Yeah. Allow me to just, before I invite her, in an umbrella of Catch Power, we do spine alignment therapy. We do spine alignment therapy, quantum wave therapy specifically for the nerves. Sawa sawa. Then we have what we call this physical deep tissue physical massage therapy, healing physical massage therapy. Then we have what we call the thermotherapy. This thermotherapy is the use of infrared heat to trigger the body to produce what we call the endorphins, the anti-stressors, ndio mwili iweze kurecover yenyewe.
I wanted to invite the next speaker to have a remarks before we transition to the next stage.
Wacha niulize hiyo nitaka kuulize.
Yes.
Because there is this question that we will be getting for vituo. Moses Kuria got a problem with the machine.
Good.
So somebody alikuja akaniuliza, is this the same thing? Am I going to, you know, is it likely that I'm going to end up in the same situation? That is one. There are also propaganda out there that these machines, because they are using electricity.
Zinanyonya damu.
Kumbe unajua.
Good.
So those are some of the things we find in the market. Again, they wonder why can't insurance pay for it?
Why can't
And maybe you can tell us more about the far infrared. I haven't heard you explain like what are they, like mechanism.
All right. I said, and our moderator was saying, even you as an investor, before you start this business, make sure you've come to class, you've sat down, you've listened, you've learned how these things work. Sawa sawa. Hello? Ukuja ukafanya training ukaelewa jinsi ambavyo inafanya kazi. Coming back to question ya Moses Kuria and zinatumia stima kunyonya watu damu, that is a myth and a misconception yenye inaenea pale nje. Sawa sawa. Now, sometimes logic supersedes order. Hello? We all know paracetamol. I like using that as an example. If you overdose or if you misuse Panadol, itakufanyia what we call ni liver toxicity. Si ni kweli? Itakuwa imefanya liver toxicity. Ikifanya liver toxicity ni wewe uli misuse mpaka ikafika wapi? Ikafika hapo. Ikakudhuru. Ikienda mbaya sana inaweza kuua. Si ni kweli? Now, coming to Moses Kuria, umeambiwa guideline ya kutumia hiki kifaa ni ABCD. Then you bypass one of the steps. What happens? Is it a product problem or user problem?
User problem.
User problem. Si ni kweli? When you are traveling to a cold country, ufike kwa hoteli, uambie nipe chai, chai moto. Ukikunywa ile chai ikufanye nini? Ikuchome kwa mdomo. Sasa ikiwa imekuchoma, ni mwenye alikuserve chai ndiye ako na shida ama ni wewe?
Wewe.
So kuna kuanga na user problems, eh? Kama hiyo ya Moses Kuria, it was a user problem. So hatujui kama alipelekwa through the training yenye inafaa kutumia kifaa, ingawaje kifaa si cha Catch Power. Si ni kweli? So kuna zile zinaitwanga ni user inflicted problems zenye zimeletwa na sababu ya carelessness ya mtumishi yeye mwenyewe. Are we together? Why haven't we?
I think I would also want to say something.
Yes.
I'm dozing. I'm sorry, but I have a reason for that. But I'm trying to catch up.
You know issue.
When people say that these machines are sucking blood, I think part of it is a lack of knowledge.
Sure.
Because there is no way such things that are going to be used on a human body can be licensed without somebody actually going through it with a lot of knowledge and knowing for sure it is not going to cost somebody's life. I'm reminded when we started buying electric irons, house girls would refuse to iron clothes because they would say that they inanyonya.
Good. Now,
And that thing was preached, had been preached in the village. You go get a girl, anakuuliza, "Do you have an iron box?"
Now you get it from where it emanates. So vitu zingine ni ignorance and lack of information.
So we would have seen people getting dry and dying. Yeah. But they are treating us.
Good.
But you know, everything now is in the internet. You just Google what does this machine does, that's it.
That is it. Na ukitembea pale kwa website utapata a lot of information.
They usually have instructions.
Although AI has its own negatives.
Most of the machine, they have instructions.
Yeah, they have, they have.
How to use them. You just can't start using machine.
Good.
Yeah.
So kufikia hapo ningependa kurudisha shukrani kwake ndio aendelee. Thank you for listening and for enjoying.
Sasa ikifika mambo ya mahesabu, ndio maana ulikuwa unaona nimetulia hivyo, si ndio? Na ninaona ni kama sasa vichwa vimejaa vimejaa. Hebu ongea na huyo mko karibu naye, mwambie mambo ni sawa.
Mambo ni sawa.
Mambo, usistuke, mambo ni sawa.
Sawa.
Usistuke. And there is hope